Ibilisi ashindwi kwa vitu vinavyoharibika. Ibilisi ashindwi kwa maji. Ibilisi ashindwi kwa vitu vinavyoharibika. Shetani atishwi na vitu vinavyoharibika. Maana imeandikwa tumekombolewa si kwa vitu viharibikavyo. Ibilisi atishwi na kitu chochote kinachoharibika, bali Ibilisi anatishwa na mtu mwenye nguvu za kimungu, mtu anayeongozwa na Roho Mtakatifu, mtu aliyejazwa na Roho Mtakatifu. Katika habari za Yesu Kristo tunaona Yesu Kristo alijazwa na Roho Mtakatifu, akaongozwa na Roho Mtakatifu jangwani ili akapate kujaribiwa na akapata kushinda na akashuka kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Hivi alipata kushinda na kutushindia hadi sisi wenyewe. Naye kwa ahadi akasema hatuwezi duniani humu au ulimwenguni humu pasinapokuwa na msaidizi ambaye ni Roho Mtakatifu. Ibilisi ataanguka baada ya mimi na wewe kupata na kujazwa Roho Mtakatifu, kuongozwa na Roho Mtakatifu na kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Si tu kujazwa bali kuwa na nguvu za Roho Mtakatifu. Si tu kuwa na nguvu bali kuongozwa na Roho Mtakatifu. Katika jina la Yesu Kristo lazima Ibilisi na makara yake wakapate kuanguka katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye kuamini aseme amen.